Wapigie makofi na vigelegele vizuri. Wapigie makofi. Makofi inayotoshana na wao. Makofi inayotoshana na wao. Hiyo makofi umepika, hata wewe ukipikiwa utafurahi. Wapigie makofi mazuri. Alafu tumupatie Bwana wa mabwana makofi mazuri na vigelegele. Ya Yesu hiyo. Sidhani kama ungekuwa Yesu ungepigiwa makofi wakati wanakupigia wameketi, wamejifanya hao ndio wameketi kwenye viti vya enzi, ungefurahi. Unasikia anasema you are holy, holy. Amen. Patia mwenzako high five, mwambie umefanya vizuri, Mungu akuone. Baba, kwa jina la Yesu, kwa sababu ya sadaka hii, wanao wamekuja mbele ya madhabahu, hawajakuja mikono mitupu, wamefata neno vile ulivyosema katika Deuteronomy 12, ukasema ya kwamba mnaponenda katika nyumba yangu msiende mikono mitupu, nendeni na sadaka na fungu la kumi na tithe na sadaka za hiari na sadaka ya kuteketeza. Angalia Bwana, wamekuja na sadaka ya hiari, wamekuja pia Bwana na tithe yao, yani zaka yao. Angalia Mfalme, katika jina la Yesu, nabariki mifuko, nabariki kazi, nabariki biashara. Ondoa uadui, ondoa ukame, ondoa kuyumbayumba kwa hii kazi, na laani yule mlaji, yule ibilisi aondoke katika mifuko yao na katika kazi zao. Nimebariki kazi zao, na kwa ajili ya fungu la kumi unanipa nafasi nikemee mlaji, yule adui shetani, toka katika jina la Yesu, katika nyumba yao na mifuko yao. Mleta mikosi kazini, usiyetaka waendelee, Bwana wapenyeze katikati ya watesi wao. Baba, hata kuna wale wametoa katika simu mobile number, kuna wale wametoa katika till, na kuna wale wametoa katika account number, kuna wale wametoa wakiwa nje, kuna wale wanatuangalia tunapotoa na wao wanatoa. I bless their hands, I bless their hearts, I bless their everything, I bless their pockets in the name of Jesus. Moyo unaopenda kutoa huo na ubarikisha popote walipo, wakaone neema yako na moto wako. Asante Jehova kwa neno la leo, ukatawale, ukatufundishe yaliyo yako na yaliyo mapenzi yako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, we pray and we believe. May somebody say amen. May somebody say amen. May somebody say amen.